Tunakutana tena wakati huu kupitia Mvua za Baraka Online Television. Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kutufuatilia na kututia moyo kwa sababu ya kile ambacho tumeanzisha. Kumbuka kituo hichi sio kwa ajili yetu. Sisi mioyo yetu ni kutaka kukufikia wewe mahali ulipo. Najua tunafahamu ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tuna makusanyiko, Tuna makundi ya watu ambao tunaweza kusema nao kwa pamoja, lakini sio rahisi kusema na watu wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunatumia sana hii technology kukufikia wewe uliye mbali, ambaye huwezi kuwa kwenye ibada zetu za Jumapili pamoja na sisi, huwezi wakati mwingine pengine kuwa kwenye ibada za Bible study pamoja na sisi, huwezi kuwa kwenye ibada za maombi, lakini sasa hii ni nafasi yako nzuri ya kuzidi kutuunga mkono na kujitoa kwa ajili ya chombo hichi cha Mvua za Baraka. Ili kuweze kuendelea, wewe pia una jukumu la kuweka sadaka zako, una jukumu ya kuweka matoleo yako, kwa sababu ndivyo tunavyoweza kuendelea. Na sosi yetu kubwa ni watu ambao Mungu amewabariki, alafu pia na wao wanatoa katika Bwana. Tunaendelea katika mwendelezo wetu wa masomo yetu ya mahusiano na ndoa, na leo tuko kwenye somo sasa la 5 katika masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Naomba niombe na nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, alafu hatimaye tuendelee na somo hili. Mungu, tunalibariki jina lako tena kwa sababu umetupa fursa hii ya kipekee ya kuweza tena kuja mbele zako siku hii ya leo. Tunaomba Roho wa Kristo, mkono wako ulionyoshwa, mkono wako ulio hodari, ukutane nasi tunapokwenda kujifunza mambo haya ambayo Mungu ni ya maana sana, kwa sababu ndoa ni taasisi yako wewe mwenyewe, na ndio taasisi ambayo unaitumia katika kuongeza wanadamu na kuyafanya maisha ya mwanadamu kuwa na maana. Endelea kusema nasi na watu wako tunasikia. Tupe ufahamu na kuelewa. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, amina. Basi sasa nikukaribishe tena, lakini usisahau, kumbuka, ili kutupata moja kwa moja ni lazima uhakikishe kwamba umesubscribe Mvua za Baraka Online Television. Ukiingia tu YouTube utatukuta hapo, ukitukuta hapo hakikisha umesubscribe, kwa sababu hiyo inakufanya utupate kila mara vipindi vinapokuwa hewani. Na kwa hakika kuna mafundisho mengi sana ambayo yanakuja, sio tu kutoka kwangu mimi Bishop Gaudence Pius Miungo, lakini pia kutoka kwa watumishi wengine mbalimbali. Na umeona jinsi ambavyo tumeanza kuzungumza na waimbaji, lakini pia kutaanza kuja shuhuda nzito nzito za watu ambao Mungu amewatendea mambo makubwa. Sio zile shuhuda za kutengeneza, sio mchawi kadondoka, sijui huyu ni mtu anajitangaza alikuwa mchawi, hata uchawi wenyewe haujui. Tutaleta shuhuda ambazo zina ushahidi ya kwamba kweli hapa Mungu amefanya. Hatuna haja sisi kujaribu kumsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi. Utendaji wake tu, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, utendaji wake tu ukiuangalia, hata kama utajitahidi kutaka kutokuamini, lakini utajua kabisa kuna vitu vimefanyika na Mungu mwenyewe. Hakuna kitu kinachojiweka wenyewe. Chochote unachokiona duniani, kama ni majengo unayaona, hata hii swimming pool zimewekwa na wanadamu. Unafikiri bahari imejipachika tu pale yenyewe, nyota zimejipachika wenyewe, mwezi umejipachika wenyewe? Hapana, yuko mratibu wa mambo hayo, anaitwa Mungu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni jukumu lako kufuatilia sana vipindi vyetu, kwa sababu tutafundisha mafundisho mengi sana. Leo tunakwenda kwenye somo letu la 5. Sasa ushamjua huyu ndio mwenzi, ushamjua sasa huyu ndiye ambaye ndio sasa anakuja kwenye maisha yangu. Nini sasa yanayopaswa kufanyika kimsingi? Tungeweza kusoma kitabu cha Mwanzo, mistari ni mingi, kwa hiyo nitakupa hiyo kazi usome mwenyewe taratibu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 ina mistari mingi sana, karibu 66. Sasa utasoma taratibu. Sasa baada ya kujua huyu ndiye, kuna njia mbili kuu zinaweza zikatumika katika kujitambulisha rasmi. Njia ya kwanza, mara nyingi watu huzungumza yeye mwenyewe na binti, au binti huzungumza yeye mwenyewe na kijana, kwamba sasa nimekupenda kwa sababu ya sifa zangu. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ndio njia kwa sasa hivi maarufu sana, kwamba kijana anamwendea binti na kumwambia mimi naitwa fulani bin fulani, ninakupenda kwa sababu nimekufuatilia, nimekuona kabisa unastahili kuwepo kwenye maisha yangu. Sasa binti naye ataanza kujielezea Kwamba labda anahitaji muda au labda sawa au labda hivi. Lakini wengine ambao wana uadilifu zaidi kama mimi kwa mfano, mimi nilipomjua binti kwa kweli sikuzungumza naye mimi mwenyewe. Mimi nilituma kwanza watu wakazungumza naye. Haikuwa rahisi. Hiyo ni njia ya pili. Watu ambao wana uadilifu zaidi, watu ambao wanamcha Mungu zaidi, watu ambao wanajitambua. Baada ya kumchunguza binti na kumjua, anatafuta aidha dada yake au ndugu wa karibu au rafiki anayeaminika na kumwambia nenda kazungumze na yule binti kuhusiana na mawazo yangu kwake. Sasa hiyo ni hatua ya awali. Sasa baada ya hawa watu sasa kuzungumza na kujua kwamba kila mtu sasa amelikubali hili jambo, hatua ya pili inayofuata ni utambulisho sasa kwa wadau wa familia. Hii ina maana gani? Wadau wa familia ina maana kwamba wazazi kama wapo, walezi kama wapo. Kwa hiyo binti atamwambia kijana kwamba sisi kwetu ni sehemu fulani, wazazi ambao wapo wako kwenye mji fulani, ndio wenye mamlaka ya kuweza kuzungumza nao kuhusiana na maisha yangu. Kwa hiyo huyu kijana ataenda kujitambulisha, lakini pia sio kiunihuni kwamba anaokota muuni mwenzake hapa Dar es Salaam au anaokota muuni mwenzake pale Mwanza au anaokota muuni mwenzake mahali fulani, anasema bwana twenzetu, wewe utasema kakaangu, wewe utasema ndugu yangu, twenzetu. Ni lazima kuwe na watu ambao wanaaminika, hata kama sio ndugu wa damu, hata kama sio ndugu wa damu, lakini watu wanaaminika. Kama ni kwenye makanisa, haba ni wazee wa kanisa wazuri, watu wanaheshimika, wanakwenda kwa familia ile kujitambulisha. Na uendi mkono mtupu. Usiende mkono mtupu. Wanapokwenda kujitambulisha, hata kabla mjaambiwa, mnabeba kakitu mkononi. Kuna kuwa na kitu mmebeba, kaza zawadi zawadi. Kama kule kuna bibi pia mmebeba vitenge vyenu vikanga kanga, kama kule kuna babu mmebeba kasukari, mmebeba kamgolole na nini na nini, mnabeba vizawadi. Alafu mkifika pale, baada ya zile taarifa wamezipata, bila shaka nao pia wataandaa vyakula kidogo, mnajitambulisha. Wanapojitambulisha sasa, itategemea familia jinsi ilivyo na shughuli nyingi, au familia jinsi inavyochukulia mambo. Kuna wale ambao wanaweza kuwapangieni kitu kinachoitwa mahari siku hiyo hiyo, na kuna wale ambao wanaweza kusema nendeni kwanza. Lakini nataka nizungumzie hapa kidogo kwenye swala la mahari. Kwenye swala la mahari limekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye nchi za Afrika, kwa sababu imetokea sasa mahari imekuwa kama biashara. Mahari imekuwa sasa kama mkomoeni. Lakini kimsingi mahari haipaswi kuwa ni kitu cha biashara, haipaswi kuwa ni kitu cha kuwakomoa watu. Mahari ni kama sehemu ya shukurani ama sehemu ya ukarimu wa familia ya mwanamume kwa familia ya binti. Kwa hiyo lazima kiwe ni kitu ambacho hakimuumizi mtu, kiwe ni kitu cha kuridhia, sio kitu cha kupatana mahari mwezi. Na shauri wazazi, hapa ndo mahali ambapo mnapaswa kuwa makini. Katika Zaburi Biblia inasema fidia ya mtu huwezi kuilipa, ina thamani. We mzazi huwezi kupata fidia kwa sababu ya kumlea huyo mtoto. We mzazi huwezi kupata fidia eti kwa sababu umepanga mahari kubwa. Haitakusaidia chochote. Sana sana tu utataka tu muonekane kwamba mna njaa sana, muonekane sio wastaarabu, na wakati mwingine mnaanza kupeleka picha mbaya kwa wakwe zenu upande wa pili kwa sababu tu ya sehemu ya mwanzoni kabisa. Nimekuwa mshiriki wa mambo haya kwa sababu ya nafasi yangu ya utumishi. Tumekuwa kwenye familia zingine, mnapatana, mnafikiri mnapatania shati, mnapatana mnafikiri mnapatania nyanya, yaani mpaka unashangaa. Mimi nadhani iwe hivi kwamba mmewaambia jamani, mahari ni milioni 1. Wale wakisema tuna 500,000, hamna cha kuongeza, mnasema hewala, tunachotaka ni ushirika. Hiko ndio tunachokitaka, sio swala la kuanza kupatana patana, aibu. Mimi nimeozesha mabinti wengi, nimeozesha watu wengi, watu ambao walikuja kwangu, tupatane nini? Watu ambao wamemuona binti yako wanataka kujiunganisha wafanye maisha kama wewe ulikuwa umeunganishwa na mume wako, kama uliolewa. Sasa inakuwaje leo wewe tena uanze kuweka vigingi si nini? Nakumbuka rafiki yangu mmoja, swala la mahari walipatana karibuni miezi 6. Sasa najiuliza, Sijui, lakini pengine kwa mtu ambaye unakata tamaa mapema unaweza ukaacha. Ukasema sasa mahari imekuwa kikwazo. Na mnawasababisha vijana hawa kuingia katika kutokuwa waaminifu, kwa sababu anapoona swala mahari ni tete, anamuita mwenzake kwenye kona, anamwambia sikiliza, wewe unataka mahari kwa sababu kuna kitu hakijatokea, lakini ukiniruhusu nifanye kitu fulani hivi kikitokea, basi hatadai mahari. Kitu gani hicho? Tupeane ujauzito. Tupeane ujauzito. Kwa hiyo sasa mnasababisha nyinyi wenyewe. Kwa hiyo unakuta hawa watu wamesubiria mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hakuna mapatano, wanakutana huko vichochoroni, mara binti yenu mjamzito, mtaanza kukasirika. Oh, unajua, oh, binti hakutuheshimu, sijui na nini. Angekuwa hajawaheshimu asingemleta huyo mtu nyumbani. Alimleta kwa kuwaheshimu. Lakini nyinyi mkachukulia hilo swala sasa ndio kama swala chanya. Ukitazama kwenye kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 24, ukiangalia wakati yule mtumwa wake Ibrahim anakwenda kumtafutia Isaka mke, wale familia ya yule binti hawakudai kitu isipokuwa familia ya Ibrahim ilitoa yenyewe kwa hiari. Hawakudai kitu. Soma vizuri Mwanzo sura ya 24 yote, utagundua vitu vingi sana. Ukianzia pale kwenye mstari wa 50 na zaidi pale, utaona jinsi ambavyo hawakudai kitu, walipewa wazazi. Wazazi hawa vijana wakijiungamanisha kwenye maisha watatupa vitu vingi zaidi kuliko vile ambavyo tunataka kuving'ang'ania mwanzoni. Kwa hiyo ni lazima tuwe na tabia ya uungwana, tuwe na tabia ya kujali, tuwe na tabia ya kuwahurumia watu ili watu wakaanze maisha yao, badala ya kuweka misimamo kwenye swala la mahari kana kwamba ndio swala chanya kuliko maswala yote. Swala la msingi ni kuridhia kwa wazazi. Hata kama watakuwa wamepokea kitu kidogo sana, lakini wazazi wa familia zote mbili waridhie, wakubaliane. Wakisharidhia na kukubaliana sasa, basi mambo yaendelee, lakini kusiwe na kikwazo cha namna hii, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hafurahii. Anajua kwamba huwezi kupata fidia ya binti yako kwa kupata mahari kubwa. Ukisoma katika Zaburi ya 49 mstari wa 7 na 8 anasema, Zaburi ya 49 mstari wa 7 na 8, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama. Fidia nafsi zao ina gharama. Kwa hiyo sio swala la wewe kutafuta fidia. Mungu alikupa huyo mtoto kwa neema. Mungu alikupa huyo binti kwa neema. Mungu ametoa huyo kijana kumleta kwenye familia yenu kwa neema. Pamoja na kwamba ndio kuna kuja wakati mwingine pengine huko mbele kunakuwa na mambo pengine sio sawa, lakini vizuri kikwazo hiki cha mahari kisiwe kikwazo cha watu kuto kuanzisha maisha. Sio hilo tu, lakini jambo la tatu, baada sasa ya kumaliza mambo ya mahari, sasa ndio sasa yanaanza maandalizi yenyewe sasa ya ndoa. Katika swala la maandalizi ya ndoa, ni lazima kijana ambaye pengine huna ufahamu wa kutosha uwaulize watu wenye ufahamu. Sasa maandalizi yaanzie wapi? Wale watu watakushauri jinsi ya kufanya. Lakini jambo la tano, katika kipindi cha maandalizi ya ndoa lazima uwe mtulivu sana, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanakonda sana. Kama alikuwa na kitambi, basi kitambi kinayeyuka. Unamwambia kwa nini unakonda? Nawaza tu juu ya harusi yangu. Harusi kitu kizuri, unakondaje? Kumbe anakonda kwa sababu ya kufikiria kulisha watu wengi. Inakuhusu nini kulisha watu wengi? Kulisha watu wengi sio ndoa. Kuja watu 500, ukumbi sio milioni 20, sio ndoa. Mungu anaitambua ndoa. Alimfungisha Adamu ndoa, akiwepo Adamu na Hawa na utatu wa Mungu peke yake. Kwa hiyo ndoa sio swala katika kipindi cha maandalizi, sio swala la kuanza kukonda kwa sababu eti unawaza hela ya ukumbi haijapatikana, hela ya MC, hela ya tulia huku ukimwamini Mungu kwa ajili ya maandalizi yako. Lakini katika maandalizi, kitabu kile cha Luka sura ile ya 14 mstari wa 28, Biblia inasema hivi. Luka 14:28, neno la Mungu linasema, Luka 14:28 inasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia? Anachomaanisha hapa, lazima kijana ujipime kwanza kipato chako, Alafu ujipime kipato cha familia yenu, kwa sababu familia itakusaidia. Kusiwe na mawazo sana ya kupata fedha kutoka kwa watu wa nje. Hili ndio tatizo. Kuna tatizo la watu kuchangisha mpaka mahusiano yanaharibika. Yaani mtu anakupigia simu kwa siku 5 anakudai mchango wa ndoa yake. Inanihusu nini? Angalieni kama familia. Mimi namshukuru Mungu na mifano iliyo hai. Mimi wakati naoa, Mungu shahidi, sikuwa hata na kamati ya maandalizi. Nilitafuta watu wangu wawili watatu kuambia, jamani, mimi katika harusi yangu ninachotaka ni kuoa. Na katika kutaka kuoa nitarahisisha mambo. Nakumbuka nilikuwa naongea na ndugu zangu nikawaambia, kwenye hiyo harusi tutakachokifanya, tutaleta maji, tutaleta vinywaji baridi, kwa maana pengine soda na juice, tutaleta matunda, hakutakuwa na ubwabwa wala pilau wala nini. Ndugu akakataa. Akasema, nikasema mnasemaje? Nataka niwaambie, kwenye ile harusi hapakuwa na wali kweli, hapakuwa na ubwabwa. Kulipikwa viazi, mbatata na nyama, kulipikwa chapati, sijui na sambusa. Na nimeoa mke ambaye sasa hivi amenizalia watoto 4, wa kiume wawili, wa kike wawili, wenye afya nzuri, miaka 14 kwenye ndoa. Hatujawahi kuwa na kesi ya kupeleka iwe kwa mshenga au kwa mama mkwe au kwa baba mkwe. Lakini nilisema mimi ndo ninataka kuoa, naangalia mfuko wangu. Mfuko wangu nina uwezo labda wa mchele kilo 50. Anayetaka kuja sasa kula chakula kingi aje na hela zake, aje na mchango wake, lakini sio kulazimisha watu ambao hata hawana mpango wa kuja kwenye harusi yako wakuchangie. Na wakati mwingine pia kuna utapeli siku hizi, watu wanachangisha michango mikubwa, wanachoenda kukifanya ni kidogo, kwa sababu ishaonekana ni njia ya kula. Sio sahihi, hatukatai. Kama ni familia ina uwezo, hata ikitaka kutumia bilioni 100 watumie, kwa sababu familia yenyewe ina uwezo. Lakini usijiingize kupoteza marafiki kwa sababu ya kudaiana michango ambayo kuna watu pia hali zao za kiuchumi ni mbaya, ni nzito, wanakuonea tu aibu kukwambia kwamba sina fedha ya kukupa. Anaona aibu kukupa 5,000 kwa sababu kwenye kadi imeandikwa kama mnakuja wawili laki, kama mnakuja peke yako 50,000. Unakuta rafiki yako wa karibu unampenda anasuasua, lakini hana cha kukwambia. Kwa hiyo hesabu gharama kwanza, uangalie wewe na familia yako mna nini, na ikiwezekana marafiki wa karibu sasa mtawahusisha. Fanyeni kitu ambacho kinalingana na uwezo wenu. Presha nyingi katika maandalizi haya ya ndoa na sherehe huwa inatokana na jinsi ambavyo vitu vinavyohitajika, ambavyo vingi ya vitu hivyo sio vitu vya msingi. Ukiangalia mambo ya msingi katika swala la ndoa na sherehe, jambo la kwanza, awepo bwana harusi, awepo bibi harusi. Jambo la pili, awepo shahidi wa upande wa bibi harusi na upande wa bwana harusi. Jambo la tatu, awepo mtumishi anayefungisha, kama ni mchungaji, kama ni shehe, kama ni kutoka mtu serikalini. Jambo la nne, wawepo wazazi wa pande zote mbili. Hawa ndio watu muhimu. Sasa ukichukua kwa watu hawa, mkileta na marafiki wawili watatu, mnaweza kukuta pia sherehe yenu na watu 50 tu. Ambapo sherehe ya watu 50 ukiwa na chakula cha milioni 1 watakula mpaka watajisikia vizuri. Sherehe ya watu 50 ukiwa na chakula cha milioni 2 watakula mpaka watajisikia vizuri. Lakini shida kubwa ni vile ambavyo watu wanataka kupata sifa ya kutoka kwa watu wengine. Sio hilo tu, lakini wakati mnapoendelea kufanya maandalizi ya ndoa na sherehe, ni lazima uwe unaomba ulinzi wa Mungu. Katika hili ina maana kubwa sana. Watu wengine wanakufa kabla ya kufunga zile ndoa. Tumesikia wengine wakipata ajali, tumesikia wengine wakipata magonjwa, tumesikia wengine wakipata matatizo. Kwa hiyo kwa namna unavyoamini, ni vizuri uombe ulinzi kwa mwenzi wako mtarajiwa. Wewe mume umwombee dada, dada yule akuombee wewe. Yule dada aombe kwa ajili ya ulinzi wako, wewe pia uombe kwa ajili ya ulinzi wake, ili kwamba muwe salama mpaka siku ile ya kufunga ndoa kwenu. Jambo la sita, tafuta wasimamizi wenye uadilifu, watu ambao wana sifa njema, watu ambao wana uadilifu kiasi ambacho kama ikitokea kwa bahati mbaya mmetofautiana na mwenzi wako, sasa mpo kwenye maisha, wanaweza kuwashauri watu wenye mfano mzuri, watu wenye mfano wa kuiga, sio watu tu mradi mtu Eti kwa sababu nafanya naye kazi, au kwa sababu sisi tunajuana hivi na hivi. Lazima kuwe na uadilifu. Kujuana ni swala moja muhimu sana, lakini pia kuwe na uadilifu, watu ambao wanaweza kuwashauri mnapopitia katika sintofahamu za hapa na pale. Lakini jambo la saba sasa, wakati wa maandalizi yenu ya shughuli hii ya ndoa na sherehe, ni lazima muwe ni watu ambao mnawashirikisha mambo watu ambao wanahusika, na sio tu kila mtu, kwa sababu kuna watu hawatakii mema watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri kuwashirikisha watu wale ambao wanahusika. Kumbuka nimezungumza mambo haya kadhaa, lakini kumbuka kwenye kile kipengele ambacho nilizungumzia kwamba hata Rebeka alipoenda kuolewa, wale wazazi wa kuomba mahari ni katika Mwanzo sura ile ya 24, unasoma kuanzia mstari wa 50, ukisoma mpaka mstari wa 52 utaona jinsi ambavyo wale wazazi walikuwa tayari kumwachilia binti yao hata bila kuomba chochote. Alafu wale familia ya Ibrahim sasa ndio waliotoa sasa kwa ajili ya ile familia na yule binti. Kwa hiyo Mungu amsaidie kila mmoja. Wazazi wana sehemu yao, vijana na mabinti wana sehemu yao. Kila mtu akifanya sehemu yake, tutakuja kuwa na kitu kizuri cha kupendeza, kitu kizuri cha kufurahisha. Mungu akubariki sana. Kumbuka ambaye naendelea na masomo haya, hili ni somo la 5, tutakuja na somo la 6 pia ambalo ni la muhimu sana, litakuwa sasa maisha baada ya ndoa. Maisha baada ya ndoa, hiyo itakuwa ni somo la 6. Alafu tunapozidi kuendelea, pengine migogoro katika ndoa na mambo mengine tutazidi kuyaangalia. Kumbuka kutufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online Television, ambapo ukiingia hapo utakutana na mafundisho haya mazuri kabisa yanayokufanya kuwa tayari kuingia katika familia ambayo utafurahia wala sio kujuta. Kumbuka kusubscribe ili kwamba tunapokuwa tu hewani unatupata moja kwa moja. Vipindi vinakujia moja kwa moja. Kila kipindi kinapokuja kinakufuata kule uliko kwa sababu umesubscribe. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu pia azidi kukutendea mema. Maombi kwenye maisha yanafanya kitu chema kwenye maisha yako. Mungu, asante kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji wetu wa Mvua za Baraka Online. Ninaomba e Bwana Mungu wa Israeli, uwaguse watu wako, uwabariki watu wako pia, na wale ambao wana matarajio ya kuingia katika maisha ya ndoa, haya ambayo tumeyafundisha wanapoyafanyia kazi iweze kuwa heri na kuwe na matokeo mazuri. Mungu, ninaomba kama kuna roho zozote ambazo pia zinazuia watu kuingia kwenye maisha ya ndoa, pia Bwana zifikie mahali zianguke. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana. Kama nilivyokuambia, tutakuja kuzungumza sasa maisha baada ya ndoa, lakini kuna jambo dogo sana ambalo nitakuja kulizungumzia kupitia somo tofauti kidogo na hili, juu ya watu kuzuiliwa kuingia katika ndoa kwa sababu ya utendaji wa kichawi. Hilo ni somo ambalo najitegemea, nitakuja nizungumze. Kuna watu ambao hawawezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu kuna nguvu za kichawi. Kuna ujumbe ambao nitakwenda kuzungumza sio siku nyingi unaosema kuligeuza neno la adui, kuligeuza neno la adui. Kwa hiyo ujumbe utakapokuja nitazungumzia pia katika eneo hilo juu ya watu ambao shetani, wajumbe wa shetani wanawazuia. Lakini pia kuna mapokeo ya kifamilia kwamba kwa sababu ilitokea pengine bibi au babu hakuwahi pengine kuchukulia kwa uzito masuala ya kuoa, basi familia nzima wanachukulia hivyo. Kwa hiyo watu wanavutana vutana vutana vutana, baadaye ya kutokea mambo ya kisheria unakuta mambo yanakuwa magumu zaidi. Hayo pia tutakuja kuzungumzia kwa wakati wake. Mambo ni mengi aliyozungumza kwa siku moja, lakini endelea kufuatilia Mvua za Baraka, utayapata yote. Mungu akubariki sana. Karibu sana, wajulishe na wengine kwamba Mvua za Baraka inaendelea kupatikana kupitia YouTube kila itwapo leo. God bless you.